Na sasa nijielekeze kwa ndugu yangu Mloka kutoka magazeti ya serikali, anasema tathmini yako kabla hukuwa rais na sasa umekuwa rais, kazi ya urais unaionaje na siku zako 100 unazionaje? Labda niwaambie bila kupepesa kwamba kazi ya urais ni ngumu, lakini kwa sababu urais ni taasisi na taasisi hii ina vyombo kadhaa ambavyo vinasaidia, ndipo urahisi wake ulipo, kwamba rais hafanyi kazi peke yake. Kama mnavyojua, serikali ina sekta kadhaa ambayo kila linalozuka lina sekta ya kushughulikia, na rais anapelekewa aidha kwa maelekezo au kwa maamuzi, na anapoletewa kwa maelekezo au kwa maamuzi limeshachakatwa tayari. Lakini ndani ya ofisi ya rais pia kuna wasaidizi kadhaa ambao na wenyewe wanakusaidia kuzichakata na kukuletea kwa maamuzi. Lakini niseme kwamba si rahisi kihivyo, ina ugumu wake, kwa sababu inabidi ujue kila kitu kinachotokea au kilichopo ndani ya nchi yako. Kinapokuja kisiwe kigeni kwako, usome, utafute. Kwa siku moja faili zinaingia 30, 25 ndani ya ofisi ya rais, na uziklie zote kwa maelekezo, au nyingine unashusha kwa wasaidizi kwa ajili ya kusaidiwa. Kwa hiyo kazi ya urais ni ngumu, na ni ngumu zaidi inapokuwa kwamba hukujitayarisha kuichukua. Pale unapojitayarisha ukajaza fomu, ukagombea, ukalipa, ukafanyaje, ukapiga kampeni, unakuwa umeshajipanga kwamba na kwenda na yale yopo nitayakabili. Lakini kwa upande wangu nilizunguka, ndio nilipiga kampeni, nikawashawishi watu tuchagueni, nikijua kwamba nina bonge la kaka juu yangu hapa, atabeba, mimi nitakuwa ninasaidia. Lakini kwa mapenzi ya Mungu limetokea lililotokea, ule mzigo sasa umekuja mabegani kwangu. Sikupata uzito sana kuupokea kwa sababu nilikuwa najua kilichomo. Nilikuwa najua tumeahidi nini kwa wananchi. Nilikuwa najua tumejipangaje kutumikia wananchi. Lakini kulifanya wewe sasa kama wewe lina ugumu wake. Hata hivyo, nataka niwathibitishie kwamba ninaliweza kwenda nalo. Na usaidizi wa taasisi zote hizo, lakini pamoja nanyi waandishi wa habari, tutafika. Kwa pamoja tutafika. Hii sio kazi yangu peke yangu, ni yetu sote. Lakini katika siku 100 nilizokaa kwenye madaraka, hata mimi nilikuwa nasikiliza siku tatu hizi, kila sekta ilikuwa inasema yaliyofanyika. Mengine mimi mwenyewe nashangaa, he, na haya yamefanyika. Ah, hivi na hili limefanyika. Ah, hivi. Kwa hata kwangu mimi ilikuwa ni news, ni taarifa nilikuwa nazisikiliza. Lakini ninayoweza kukwambieni ni kwamba tumeweza kuhimili vishindo vya kuteremka kwa uchumi wa dunia kutokana na janga la COVID. Tanzania tumeweza kulihimili, kwamba thamani ya pesa yetu bado iko stable, mfumko wa bei uko vizuri, lakini tuna akiba ya kutosha ya fedha za kigeni inayoweza kutuchukua hata miezi 6 bila kukusanya nyingine yoyote. Tuna akiba ya miezi 6 mbele, na kiasi hiko ni kiasi ambacho kidunia kinakubalika, na ndivyo kati ya vigezo vilivyotupandisha kwenye uchumi wa kati. Sasa hivi tuna kama dola za Kimarekani bilioni 4 milioni 970 kama akiba yetu, ambayo ukipiga kwa matumizi yetu kwa mwezi wa Tanzania inatuchukua kwa muda wa miezi 6. Lakini mfumuko wa bei bado tuko 3.3, kwa hiyo tunakwenda vizuri. Niwahakikishie kwamba ile miradi mikubwa tuliyoianzisha, bwawa la kufua umeme na mradi wa reli SGR, bado inakwenda vizuri, na mipango yetu ni kwamba tutakwenda kama tulivyojipanga, Labda la Mungu tena kubwa litokee, tutakuwa halina uwezo, hatuna uwezo nalo kulizuia, lakini kwa mipango yetu ya kiserikali tutakwenda kama tulivyojipanga. Kwa hilo nalo linakwenda. Lakini pia niseme kupitia bajeti hii tuliyoipitisha sasa hivi, tumepanga fedha nyingi tu katika miradi yote, umeme vijijini, maji, barabara za vijijini, na tuna mipango kadhaa ambayo tunaweza tukapata fedha na miradi hii ikaenda kama tulivyojipanga. Kwa hiyo mpaka sasa hivi niseme tuko stable, tunakwenda vizuri, na inshallah kwa msaada wenu na misaada mingine tutakwenda vizuri kwenye kupata haya matangazo. Kwa wale ambao wako wanahima, wako active kupata haya matangazo na kwa wingi, na ni matangazo ya aina gani, yanalipwaje, wale wanakwenda vizuri. Lakini wale ambao hawajawa active, basi mambo hayawi vizuri. Nataka nikupeni mfano. Mimi kule Zanzibar, network yote akina Masuluhu tumefungua kituo cha TV kinaitwa Sunet, Suluhu Networks TV. Lakini nadhani kimeanza mwaka jana kidogo kidogo, mwaka huu kimepata license ya kujiendesha. Lakini mpaka leo mishahara tunachanga, hatujawa active kupata matangazo ya kukiendesha hicho kituo. Bado tunachanga, kina Suluhu ndio tunalipana huko mishahara. Tunalipa wahariri, tunalipa watu wa news, tunalipa nani kwa kuchanga. Sasa wito wangu kwa wenzangu ni kwamba changamkieni matangazo, ndio mtaweza kugenerate pesa tuweze kulipa na kuendesha kituo. Sasa na wenzangu ambao wako kama kituo cha kina Suluhu, naomba wachangamke kwenye matangazo. Kama kulikuwa na hilo katazo, mimi sikulikuta, lakini nataka niwahakikishie wakati wangu huu sitakataza. Matangazo ni kinyang'anyiro na uwezo wa mtu kupata matangazo na kujiendesha. Lakini pia kulikuwa kuna swala la kulipa madeni ambalo Waziri Mkuu alishalishughulikia. Niwahakikishie tu kwamba nami nitafanya kazi na Waziri Mkuu tuone jinsi tutakavyoweza kulipa kidogo kidogo. Lakini katika madeni haya lazima tuyafanyie verification, tuyathibitishe kwamba ni madeni halali. Baada ya kuyathibitisha tutaanza kulipa kidogo kidogo. Hatutaweza kulipa kwa mkupuo, lakini kwa awamu baada ya awamu tutaweza kulipa. Swala jingine ni package ya corona stimulus. Ndugu yangu, hili ni zito kidogo. Niwe mkweli, hili ni zito. Kwa sababu kama nchi pia tuko kwenye mkumbo huu, nasi tunahangaika na wengine huko kutafuta package itakayo to stimulate kutokana na kudorora kwa uchumi kutokana na janga la corona. Sasa kwa sababu sisi wenyewe huku juu uchumi wetu tulikuwa tunakuwa kwa asilimia almost 7, tumeshuka mpaka 4, mwaka huu tunaomaliza 5.5. Alhamdulillah tunapanda. Sasa jinsi tutakavyopanda vizuri tunaweza tukaliangalia, lakini kwa sasa nataka niwe mkweli tu kwamba kwa sasa hatutaweza, kwa sababu hata uchumi wenyewe wa nchi na wenyewe uko kwenye hiyo package, tunahangaika kukombolewa huko. Sheria ya habari imeunda vyombo vinne vinavyofanya kazi zinazofanana. Nataka niwaahidi kwamba na pia ombi mkononi kwangu kuangalia chombo hiki cha msemaji mkuu wa serikali kuifanya taasisi ya kusimama yenyewe. Sasa wakati tunatizama hilo, tutayangalia na haya mengine yote. Na katika kuyafanya hayo hatutafanya sisi pekee yetu serikali, bila shaka tutataka jukwaa la wahariri mje, taasisi nyingine za vyombo vya habari, tukae pamoja, tuyaangalie na tuone tunakwendaje kwa manufaa mapana ya taifa letu. Si kwa manufaa ya upande mmoja, lakini mapana ya taifa letu. Kuna swala kwamba kwa nini baraza lisipate ruzuku ya serikali wakati bunge na mahakama zinapata. Sasa hapa ndugu yangu ni kwamba Bunge na mahakama, katiba inanibana kwamba hii ni kati ya mihimili mitatu ya dola, lazima ipate ruzuku kutoka serikalini. Baraza au jukwaa la wanahabari bado halijawa, lakini tuendelee na mazungumzo, tuone tutafika wapi, jinsi ya kufanya kazi pamoja, na kama kuna ruzuku ni kwa kiasi gani na vipi iweze kutoka. Tuendelee na mazungumzo. Kama anavyosema siku zote, mazungumzo siku zote hufikia pazuri.